It's your boy Master Mfaume. Kwanza kabisa nimshukuru Mwenyezi Mungu muumba wa mbingu na vilivyomo. Siku ya leo nataka kuzungumza na wewe kijana mwenzangu, mwanamichezo, hususan wale ambao wanajishughulisha na michezo ya martial art. Tunaelekea ukingoni mwa mwaka. Kwa hiyo nimefikiria niongee na wewe mawili matatu. Michezo ni afya na michezo ni undugu, lakini pia wanasema michezo ni ajira. Lakini mimi nasema michezo ni zaidi ya vyote, kwa sababu inakuunganisha na watu wengi na unapata fursa ya kufahamiana na watu wengi. Ukiachilia mbali swala la bahati, lakini pia kuna juhudi za makusudi ambazo zinahitajika katika jambo lolote unalolifanya. Kubwa zaidi ni kukipenda kile ambacho unakifanya na kuongeza juhudi zako kwa hali na mali. Lakini usisahau pia kusaidia wengine wenye kuhitaji kusaidiwa, na hata wale ambao hawahitaji kusaidiwa na wewe moja kwa moja, basi kuna njia nyingi ambazo unaweza kuwasaidia. Kwa mfano, unaweza kuwa unapromoti mchezo ambao unaofanya wewe. Kwa hiyo kufahamika kwa mchezo huo itakuwa ni sehemu pia ya msaada kwa wale wengine ambao wameshindwa kukifanya hiki ambacho unakifanya. Tuwe na fikra mpya katika mwaka mpya, fikra ambazo zitakuwa zinadili katika maendeleo, na wasihi katika kujituma katika maisha, kuwa wabunifu katika kila kitu ambacho unakifanya. Kama unafanya michezo, ongeza juhudi, ongeza bidii, kuwa mbunifu katika kutafuta mafanikio. Kumbuka kila kitu ambacho unakifanya mwisho wake kinahitaji mafanikio. Mafanikio yapo ya namna nyingi sana, lakini kila mtu unapozungumzia mafanikio huwa anafikiria kuwa na maisha mazuri, kuwa na pesa za kutosha, kuishi maisha ya kifahari. Ni kweli, lakini pia kuna mafanikio mengine ambayo ni ya msingi zaidi na tunapaswa tuyapokee na tukubaliane nayo. Afya ni utajiri wa kwanza kabisa. Kung Fu ni self defense, na self defense ni kuhakikisha unakuwa salama. Usalama wa mwanadamu unapatikana pale akili inapotulia. Namaanisha kwamba utakapokuwa na afya, maanake mwili wako utaweza kuwa umetengemaa vizuri. Na tunapozungumzia mwili, maanake tumezungumzia kila aina ya kiungo ambacho kipo katika mwili wako. Kwa hiyo tunahitaji afya. Tukiwa na afya, tuna uwezo wa kufikiria vizuri, tuna uwezo wa kufanya mambo kwa uweledi, tuna uwezo wa kufanya kazi hata kama ni ngumu, tuna uwezo wa kufanya mchanganuo wa mambo mbalimbali ambayo tunakutana nayo, changamoto mbalimbali ambazo siku zote huwa zinatuface katika maisha yetu. Siku hazifanani na tunaelekea kuanza mwaka mpya kama Mungu atatufikisha huko. Tunatakiwa tutambue kwamba kutoka mwaka huu kuja mwaka mwingine tayari tumepunguza miaka ya kuishi, tayari tumepunguza miaka ya kipindi cha kuwa na nguvu na uwezo wa kufanya kila kitu, kwa sababu unapokuwa kijana una uwezo wa kufanya vitu vingi sana, na ni vyema ukatumia wakati huu kufanya mambo mengi kwa ajili ya maisha yako ya baadaye. Tuachane na mambo ya chuki, tuachane na mambo ya husda, tuachane na mambo ya roho mbaya. Ifike hatua tushirikishane katika mambo ya maendeleo. Unapomuona mwenzako amepiga hatua, basi ni vyema ukamsupport kwa namna moja ama nyingine. Tubadilike katika kuuendea mwaka mpya. Kwa hiyo tambua kwamba hata wewe una msaada mkubwa katika jamii inayokuzunguka, lakini wewe pia unahitaji msaada katika wale ambao wamekutangulia katika jambo fulani. Kutokana na fikra zetu za kwamba mafanikio ni lazima uwe na pesa nyingi na uishi maisha ya kifahari, basi tunaweza kutoa mifano hai kwa wale ambao wana pesa nyingi. Watu kama Bakhresa ana kampuni nyingi na ana ajiri watu wengi sana. Kwa hiyo utajiri wa Bakhresa unakuwa ni sehemu ya maisha ya Watanzania, hali kadhalika na watu wengine. Lakini kila kitu ambacho leo nakiona katika dunia kiliandaliwa na watu ambao hatuko nao tena. Kwa hiyo ni wajibu wako kuacha athari katika dunia kwa kitu gani ambacho umekifanya, hata kama hakitakunufaisha kwa sasa moja kwa moja. Amini kuna watu ambao utawaacha katika dunia na kitawanufaisha na kitaleta maendeleo kwa wengine. Vingi unavyovitumia sasa hivi, jaribu kutafakari na kufikiria ni nani aliviandaa vitu kama hivyo. Unatembea katika barabara nzuri, lakini watu ambao walijenga hawapo tena. Unatibiwa katika hospitali ambazo zilijengwa miaka mingi, shule na vitu vingi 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 ambavyo leo unaviona. Tunatumia teknolojia, lakini mtu ambaye aliweza kubuni simu hivi sasa, kama atakuja ukimkabidhi hiyo smartphone yako, huenda akashindwa kuitumia. Kwa hiyo alianza, wengine wakaendelea, na ndivyo tunavyotakiwa kufanya. Hatutakiwi kulaumiana. Yule ambaye aliishia pale, usimuone mjinga, amekupa nafasi wewe kuendeleza alipoishia. Kwa hiyo Mwisho wa yote ni kuombe ushirikiano wako, nahitaji support yako, tuwe kitu kimoja katika kile ambacho tunakipenda. Wanawushu wenzangu, nawaomba tuwe na umoja katika kuelekea mwaka 2020. Uwe mwaka mpya kwetu, uwe mwaka wa kuleta vitu vipya, uwe mwaka wa kutengeneza maisha mapya, uwe ni mwaka wa kutufanya tuwe wapya na sisi katika mioyo yetu. Nina uhakika tuna uwezo wa kupiga hatua na kufanikiwa, na hatimaye vizazi vyetu, watoto ama wajukuu zetu wanaweza kuja kutulea sisi katika maisha bora kabisa kupitia mchezo huu wa wushu. Unaweza kujifunza katika michezo mingine ambayo leo naona iko juu hapa Tanzania, lakini yawezekana wale waasisi wake hawako tena katika dunia. Hali kadhalika tunaweza kuingia kwenye tasnia labda ya mziki wa Bongo Flava. Leo kuna mtu anaitwa Diamond Platnumz. Anaonekana kuwa ni moja katika wasanii wenye mafanikio makubwa. Hebu rudi nyuma miaka michache tu hakuwepo. Kuna watu waliutangaza mziki wa Bongo Flava katika mazingira magumu sana, lakini wao hadi sasa hawana mafanikio yoyote. Ila yeye amekuja kipindi ambacho watu wamesha promote, wameshatengeneza mazingira ya yeye kuweza kupata maslahi na kupata pesa. Hivi ndivyo tunavyotakiwa kuishi, nami nataraji siku moja kuona anayeanza wushu leo hii baada ya miaka miwili ataifanya wushu ambayo inampa maisha bora hapa duniani na hatimaye kuweza kusaidia vijana wengine kama ambavyo wengi wanafanya hivyo. Huwezi kufanikiwa na ukafanya kila kitu wewe peke yako, utahitaji watu, iwe kwa kuwaajiri ama kwa namna yoyote, lakini utahitaji ushirikiano. Kwa hiyo acha tuombeane mema ili tusaidiane kwa namna moja ama nyingine. Popote kwenye mtu mwenye uwezo wa kufanya jambo fulani, popote mwenye mtu mwenye uwezo wa juu kuliko mwingine, basi faida inakuwa kwa watu wote wa juu na wa chini. Asante sana kwa kunisikiliza, asante sana kwa time yako, lakini pia niwashukuru watu wote ambao wamekuwa wakinifuatilia miaka yote toka nimeanza harakati hizi. Niwashukuru zaidi wale ambao waliweza kusubscribe channel ya YouTube ya Master Mfaume, na hadi kufikia sasa bado wako na mimi bega kwa bega, together forever.